Leo kupitia YouTube channel yako ya Planta Media tuko na big announcement kutoka kwa klabu WCB ikiwa inasimama kama Wasafi Classic Baby ambayo hivi sasa imeendelea kuteka sana usukani wa mziki wa Bongo Flava. Collab ambayo imekuwa ikiongozwa na wasanii sheheni zaidi akiwemo Diamond Platnumz, Rayvanny, Lavalava, Mbosso, Queen Darleen pamoja na Zuchu. So ni wasanii wakali sana ambao wameendelea kufanya vizuri zaidi, magwiji wa kimziki ambao wamekuwa wakijua kucheza twist ya mziki na wamekuwa wakipokelewa vizuri sana na mashabiki wao ndani na nje ya Bongo Tanzania. Hii ni collab ambayo mara nyingi sana wako na umakini katika kufanya ngoma zao. Yaani wasanii ambao wamekuwa na njaa tosha kabisa kupitia mziki ambao wao wamekuwa wakifanya. Rekodi hii imekuwa ni tofauti sana ya collab zingine ambazo zimeanzishwa either hapa Tanzania ama collab nyingi sana ambazo zinakuwa zikisimamiwa na wanamuziki wakubwa. Hii ni collab ambao wana mingi sana mwanamuziki anafanya ngoma kwa kutaka kuaminisha jamii yeye mwenyewe kwanza. Yaani collab zingine unasikia mwanamuziki anashirikiana na mwanamuziki mkubwa zaidi ili apate nafasi ya kupeta zaidi ama apate nafasi ya kutengeneza icon yake yeye kama jina. Lakini kutoka klabu WCB wanajali zaidi swala zima ya kumbrand mwanamuziki kama yeye peke yake, na ndio maana kila mwanamuziki mbichi klabu WCB anaanzaga kwa kufanya ngoma ambayo amefanya yeye peke yake na baadaye kidogo kuanza kupanda na kufanya collab na either wasanii wengine ndani ya klabu WCB ama wasanii wengine ambao ni wakubwa zaidi kupitia hapa Tanzania. So ni mara chache sana kusikia wasanii wa klabu WCB wakiwa wanafanya ngoma kwa pamoja ama mwanamuziki kupitia klabu WCB akatengeneza hit song kali kwa kushirikiana na wasanii wote kupitia record label hii ya WCB. Mara nyingi sana inakuwaga mwanamuziki kupitia klabu WCB featuring mwanamuziki mwingine nje kabisa record label hii WCB, ili kuonesha kila mmoja jinsi ambavyo amekuwa akijua zaidi kufanya muziki huu ama jinsi ambavyo amekuwa akijua kutwist zaidi muziki huu wa Bongo Flava. Lakini vile vile kitokea swala zima la wanamuziki chini ya klabu WCB kufanya ngoma kwa pamoja, yani either wawili kufanya ngoma kwa pamoja, kama mmoja kumshirikisha mwenzie ama wote tu kushirikiana kwa kufanya ngoma moja, inakuwaga ni hit song kali zaidi. So hawa ni watu ambao wakijipanga waga wanafanya vitu vizuri sana kupitia mziki huu wa Bongo Flava. Kama unakumbuka vizuri sana, kuna hii collab ilikuja kati ya Harmonize pamoja na Richard Mavoko, ilikuwa ni collab kali sana. Ngoma ya Kokoro kati ya Diamond pamoja na Richard Mavoko ilikuwa ni kali zaidi. Ngoma ya Tekenya kati ya Rayvanny pamoja na Lavalava ilifanya vizuri sana. Kuna ngoma inakwenda kwa jina la Jibaba, ngoma kati ya Diamond, Mbosso pamoja na Lavalava. So ziko ngoma nyingi sana ambazo wamefanya kwa pamoja ambazo zimeendelea kuonyesha kwamba hawa ni wanamuziki ambao wanafanya vizuri zaidi, ama wanamuziki ambao wakikutana basi ndani ya collab hii WCB inahakikisha kabisa inaleta kile kitu tofauti zaidi na kama akifanya ngoma na wasanii wengine aidha ndani ya Tanzania ama nje kabisa Tanzania, lakini hawapatikani chini ya collab hiyo WCB. Ngoma inakwenda kwa jina Zilipendwa, ni ngoma fulani ambayo ilitoka siku ya tarehe 25 mwezi wa 8 mwaka 2017. So we all know ni kama ka background fulani hivi ambako tayari kameshapita. Ngoma hii ilifanya vizuri zaidi ambayo kwa upande wa mtandao wa YouTube ilifikisha takriban milioni 28 kwa watazamaji ambao walikuwa wakiendelea kuitazama ngoma na kuisikiliza jinsi ambavyo ngoma ilikuwa ni kali zaidi. Kama nakumbuka, ngoma hii ilikuwa na maudhui fulani ya kitofauti sana, yani kuonyesha maudhui ya watu wa kizamani, kuelezea vitu ambavyo vilikuwepo lakini hivi sasa vimekuwa vifanyiki. Ndio maana ngoma hii ilipewa jina ya Zilipendwa. Ngoma ilihusisha wasanii wote chini ya klabu WCB, na kipindi hicho tunafahamu record label hii ya WCB ilikuwa ina wasanii wengi zaidi kabla ya msanii kama Richard Mavoko na mwanamuziki kama Harmonize kuondoka kupitia record label hii ya WCB. So Diamond Platnumz alisikika, Rayvanny alisikika, Harmonize alisikika, Mbosso Khan pia alisikika, Lavalava, Queen Darleen pamoja na Richard Mavoko. So hii ilikuwa ndio ile record label WCB mwanzoni kabisa ilivyokuwa inaanza, ilitengeneza ngoma kali, na kama ukikumbuka zaidi, hii ni ngoma ambayo ilikuja wakati ule ambako vile King Kiba ama mwanamuziki Alikiba yeye pia alikuja na kibao chake kinachokwenda kwa jina la Seduce Me. So ilikuwa ni kama muda fulani ambao mziki ulichangamka zaidi, yani kuona wasanii wakali zaidi kupitia klabu WCB wakatoa ngoma yao, the same time vile Alikiba kupitia record label yake ya Kings Music akaamua kudondosha kibao chake ambacho alikifanya mwenyewe. So naweza nikasema record label hii WCB imekuwa ni miongoni mwa record label ambazo zimejitahidi sana kuchanganisha mziki wa Bongo Flava, zimejitahidi sana kupeleka mziki wa Bongo Flava sehemu fulani, na kwa upande mwingine tayari kuna asilimia kadhaa wameshaweza kufanikiwa zaidi kuvuguzisha mziki huo Bongo Flava na kufikisha kwenye zile levels za kimataifa. Hii ni kwa jinsi ambavyo wao wamekuwa ni sababu kubwa sana ya kuleta challenge.
Ya kimziki, ikiaminika kwamba collab hii WCB hata kama hawafanyagi kazi kwa pamoja mara nyingi sana, lakini bado wameonekana kila mwanamuziki ambaye anatoa ngoma kupitia collab hii WCB anakuwa ni mwanamuziki ambaye anaipa challenge fulani muziki Bongo Flava ama wasanii kupitia record label hiyo ya WCB na wasanii wengine nje kabisa ya record label hiyo ya WCB. Na ndio maana hivi sasa ukizingatia mwanamuziki Zuchu chini ya collab WCB ambaye hivi sasa naweza nikasema the upcoming bigger star kupitia muziki, ambaye yeye ana deal zaidi na modern taarab, ni taarabu fulani ambayo iko very classic ambao vijana siku hizi pia wanaweza wakapita nayo zaidi. So msanii huyu chini ya collab hii WCB hivi sasa amekuwa akipambanishwa ama akichuanishwa na wasanii wengi zaidi ambao wao pia ni upcoming stars kupitia mziki wa hapa Bongo Tanzania. Ndio maana unasikia swala zima la Zuchu labda kwa kimfananisha na mwanamuziki kupitia collab ya Konde Gang ambaye anafahamika kama Ibraah_tz. Yote ni kuonesha jinsi gani ambavyo collab WCB kila kitu ambacho wamekuwa wakifanya ni kitu ambacho kinakuwa kikubwa zaidi. Kwa hiyo mwisho siku wanahitaji sana kupambanisha. Huenda wasanii kupitia collab WCB wasingekuwa wanatoa ngoma ama wangekuwa ni watu wa kurelax zaidi, hii ingefanya Bongo Flava relax pia, kwa sababu huenda wasanii wengi sana Bongo Flava wanakuwaga hawajui namna ya kuleta mchuano wa kimziki, na mwisho siku mziki unakuwaga hauna yale mashamsham fulani kama vile ambavyo record label hii WCB imekuwa kila siku ikifanya kupitia mziki huu wa Bongo Tanzania. Kwa hiyo ikiwa takriban miaka 4 iliyopita mwaka 2017 ndiko ambako record label hii WCB ikaamua kukaa kwa pamoja na kutengeneza kibao ambacho walifanya wote kwa pamoja. Na kama unafahamu ngoma hii haikuandikwa kwa label WCB, ni ngoma ambayo ililist majina yao yote. So ilikuwa ni ngoma ambayo inafahamika kama wasanii wote ndio walikuwa wamewekwa kama featuring. La baadaye kidogo tukaja kuona at least ile ambayo ilikuja kutokea Diamond kushirikiana na Mbosso, kushirikiana na Lavalava, ambayo hii pia haikushirikisha wasanii wote chini ya record label hiyo ya WCB. So this time kuna tease imetokea kupitia account ya Instagram ambayo ni fan base official kabisa ya mwanamuziki Diamond Platnumz, ambayo mara nyingi inakuwa ikiposti habari mbalimbali, fununu mbalimbali, tetesi mbalimbali, na hayo wamekuwa ni watu ambao wako karibu sana ni Diamond Platnumz. So ni watu ambao wanafahamu zaidi kazi ama michongo ambayo Diamond anaifanya na michongo kupitia kwa label hiyo ya WCB. So kuna picha ambayo imeonekana hapa ama video ambayo imepostiwa kupitia account hiyo ambayo inafahamika kama Diamond Platnumz Family, ambayo hii ni account ambayo iko verified kupitia account ya Instagram na kuonekana kwamba hao wamekuwa ni ile account ambayo iko verified kama Diamond Platnumz fan base yake kubwa zaidi kupitia hapa Tanzania. Kuna video ambayo alikuwa anaionyesha, video hii ikionyesha kama wanamuziki kupitia collab WCB wakiwa wanashoot ngoma yao mpya. So tunafahamu kabisa Diamond alitoa ahadi ya kuja na kibao kipya, na hii aliiweka zaidi wazi mwaka 2020 baada ya kudondosha mkwaju wa Jeje na kuonekana kukaa kimya kwa muda mrefu sana. Diamond alitoa wazi kabisa kwamba alikuwa na lengo la kuja na kibao kipya. So huenda kibao kipya ambacho Diamond amekuwa akizungumzia muda wote kikawa ni hichi kibao ambacho wameamua tena kufanya wasanii wote kupitia record label hii ya WCB, ikiwa ni ladha ambayo watu wengi sana wameimiss, ni takriban miaka 4 sofa. Kwa hiyo mashabiki wametamani sana kusikia wanamuziki wote chini ya label wakiwa wanaimba pamoja, na ukizingatia mara nyingi pale ambako wanakuwaga wakiperform ngoma kama zilipendwa, inakuwaga ni ile hamasa kubwa sana kutoka kwa mashabiki, kwa sababu hii ndio sehemu ambayo wanamuziki wote chini ya label hii WCB wanakuwa wakisikika kwa pamoja. So kwenye hii video inaonyesha kama Diamond Platnumz kuna sehemu alikuwa anaimba, at the same time kuna upande unamuonyesha kama Queen pia akiwa anaimba, kuna upande unamuonyesha Rayvanny akiwa anaimba, na kuna upande ambao unamuonyesha mwanamuziki Lavalava akiwa anaimba. So inaonekana ni kama intermix fulani chini ya collab WCB ambao wao hivi sasa wameamua kuifanya na muziki huu ambao unaonekana unakuja very soon baada ya Diamond Platnumz ku announce kwamba yeye aliamua kudondosha mkwaju mpya. Cha msingi tu sasa hivi anamsikilizia mwanamuziki wake mpya chini ya collab WCB Zuchu, alafu yeye pia dondoshe mikwaju mipya, na inaonekana hii pia inaweza ikawa ni miongoni mwa mikwaju mipya ambayo Diamond Platnumz ameamua kuitoa ndani ya 2020. Vile vile ukizingatia kwenye hii video ambayo amepostiwa kupitia ile official fan page account ya mwanamuziki Diamond Platnumz ambaye anafahamika kama Diamond Platnumz Family, kuna picha ambayo inaonyesha kabisa kwamba wazi hii inawezekana kawa ni current video, yaani ni video ambayo imerekodiwa hivi sasa. Ukipita pita kupitia account za Instagram ya mwanamuziki Diamond Platnumz, kuna picha ambayo inamuonyesha yeye kama akiwa kwenye swimming pool fulani hivi, picha ambayo amejazia jazia. Hii ni picha ambayo ameposti siku mbili tatu tu zilizopita kabla hii video kupostiwa kupitia fan page account yake. So inaonekana kabisa huenda ikawa ni video ambayo imeshutiwa hivi sasa tu ama ni video ambayo iko tayari kwa kutoka ndani ya mwaka huu 2020. Na kwa jinsi ambavyo inaonekana ni kama Diamond Platnumz ameamua kushoot video hii nyumbani kwake ambako anaishi hivi sasa. Ikiwa tunafahamu kabisa mwanamuziki Diamond Platnumz nyumbani kwake kuna kwaga ndo kama sehemu ambayo wanamuziki wa lebo hiyo WCB wanakuwa wakiendelea kutumia muda mwingi sana pale. Ndio maana hata kwenye video ambazo anakuwaga akijirekodi kupitia Star Live yake anaonekana akiwa karibu sana na dada yake Queen ambaye pia yuko ndani Klabu WCB wakiwa wanaishi pamoja na Zuchu, Lavalava, Mbosso. Hii kwa sababu nisema ambavyo vile kuna studio yake na mipanga mingi sana mziki anakuwa akifanyia hapo nyumbani kwake. So hata hii video vile imechukuliwa ni kama Diamond Platnumz ameamua kuifanya nyumbani kwake, ikiwa labda tu kuonyesha yeye pia anaweza akafanya shooting kupitia maeneo ambayo yako karibu zaidi na nyumbani kwake. Imechukuliwa vile vile hili swala ni kama Diamond ameamua labda kuepukana na swala zima la msongamano mkubwa sana ama kujilinda zaidi. Kama tunafahamu sasa hivi kumekuwa na gonjwa hili ambalo limeendelea kuteka sana duniani kote. So inawezekana kama Diamond yeye na timu yake nzima ya klabu WCB wakaamua kuifanya kama official dance video ambayo itakuwa ikitoka rasmi kabisa baada ya ile ngoma ya Jina, akaamua kuishutia mazingira ya nyumbani, kwa sababu tunafahamu la msingi tu ngoma iwe kali, la msingi video iweze kupendwa na watu wengi sana. Ni msanii Diamond Platnumz, naweza nikasema record label WCB ni miongoni mwa record label ambayo haijawahi kuzingua kabisa likija kwenye swala zima ya kutengeneza ngoma ambayo iko quality kwenye swala zima la video pamoja na swala zima la audio. Na kwa tisa hii ambayo ameonekana endelea kutuonyesha kwamba Diamond sasa hivi amesanuka zaidi, kwamba mziki ambao unapendwa zaidi na mashabiki ama mziki ambao umekuwa ukifanya vizuri sana kwenye biashara kimziki hivi sasa ni ule mziki ambao unakuwa wa kubang, yani mziki ambao unaweza ukachezwa club, mziki ambao mtu anaweza kakaa kausikiliza, mziki ambao mtu akiwa kwenye ndinga lake anaweza kaenjoy nao. So ni mziki fulani ambao umekuwa ukichangamka zaidi, achana na ule mziki ambao mara nyingi sana wasanii wa zamani walikuwa wakiutumia na mwisho siku kuonekana kama mashabiki wengi sana walikuwa hawavutiwi na design hii ya kimziki. Diamond Platnumz tangia alivyoanza mziki wake, ukizingatia ni mtu ambaye alikuwa na flow fulani ya tofauti na hivi sasa ambavyo amekuwa akivifanya. Wapo wengine wanaweza kukwambia ni kama anaua mziki wa Bongo Flava, lakini still tunafahamu kabisa melody ambayo Diamond amekuwa akifanya kama kwenye ngoma kama Babalao, ngoma kama Yope Remix, still unasikia zile ladha za kibongo Flava, bado kuna zile ladha ambazo zinasikika na hata roha pia ambayo inatumika ni roha ya Kiswahili ambayo mwisho siku inaonyesha kabisa asili kubwa zaidi ya mziki wetu wa hapa Bongo Flava. Na ukizingatia ukija kwenye swala la kucheza, hii ni bonge moja la asili ya Tanzania ambao makabila mengi sana wamekuwa wakiendelea kuyaonesha. So ni kitu ambacho Diamond ameendelea kukifanya zaidi kwenye mziki wake, yani kuleta tamaduni ya Kitanzania na kuingiza kwenye mziki wake. And so far mwisho siku baada ya kuchanganya vitu vinaonekana kuwa ni vikali zaidi na kuonekana kupendwa sana na mashabiki wengi sana. So Diamond kwa muda kama huu inawezekana kanatumia zaidi kutengeneza ngoma, kwa sababu tunafahamu baada ya swala zima la janga hili kumalizika kutakuwa ni shows nyingi sana ambazo watu wanahitaji kuzisikia. Ikiwa ndani ya mwaka 2020 fahamu kuna show kama hiyo Wasafifestival bado haijafanyika. So kuna vitu vingi sana ambavyo huenda vinabidi vifanyike mbeleni, na jambo la msingi zaidi ni kama wanajeshi wa kimziki kujiandaa zaidi kutengeneza ngoma kali, kutengeneza kolabo kali ambazo mwisho siku akizileta basi zifanye vizuri zaidi na ziweze kuuza vizuri sana katika mashabiki na kupeleka mziki kwenye zile miles ndefu zaidi nje kabisa ya Bongo Tanzania. Hii itakuwa ni mashup kubwa sana kwa sababu ukizingatia wasanii ndani ya collab WCB ni wasanii ambao hawakuwahi kufanya ngoma kwa pamoja, ama ni watu ambao wanafanya ngoma kwa pamoja mara chache sana. So tangia ilivyoanza collab WCB ni mara moja tu ambako ilitokea kupitia ile ngoma Zilipendwa, na hivi sasa inaonekana ni kama comeback yao again tena baada ya mambo mengi sana waliopitia. Kama unafahamu tayari kuna wasanii wamesanuka kupitia collab WCB ni kuondoka, kuna wengine wameamua kufanya mbanga zao. So kuna mambo mbalimbali ambayo yametokea, lakini tunaamini zaidi wasanii kama hawa kuja na ngoma kwa pamoja, yani wote wakiwa wanafanya ngoma moja, inaendelea kuonyesha kwamba upendo ambao wamekuwa nao, shikamano ambao wamekuwa nao, na jinsi ambavyo wamekuwa wakiendelea kujitoa zaidi katika mziki ambao wamekuwa wakiendelea kufanya. Jina la mwanamuziki Diamond Platnumz ni jina kubwa zaidi, na huenda yeye kufanya ngoma na wasanii wenzie kupitia record label hii WCB inaendelea kufanya wasanii wake chini ya record label hii WCB kupata jina kubwa zaidi, kwa sababu tayari star huyu kimziki Diamond amekuwa sio tu maarufu ndani ya Tanzania, ameendelea kukamata umaarufu kwenye nchi mbalimbali, aidha ndani ya hapa barani Afrika na nje kabisa ya bara hili la Afrika. So ngoma kama Zilipendwa ilisababisha wasanii wengi sana ndani ya klabu hii WCB ambao kwa wakati ule walikuwa ni wasanii wageni, namzungumzia mwanamuziki kama Lavalava na Mbosso, waliweza kukamata umaarufu wengi sana. Ukizingatia ngoma hii ya Zilipendwa katika mashairi ya mwisho ambayo Lavalava na Mbosso waliyaingizia kwenye ngoma hii, yalisababisha watu hao wengi kupendwa sana ama kutengeneza mashabiki ambao wao pia walianza kuwa ni fan base kubwa sana ya wanamuziki hawa wawili Lavalava pamoja na Mbosso Khan. So huenda likawa ni swala ambalo Diamond Platnumz pia amelifikiria hata kwa hivi sasa, ukizingatia kuna mwanamuziki mpya ambaye ameingia chini ya klabu hii WCB na amekuwa na fan base yake. So ni kama Diamond anajaribu kutengeneza fan base kubwa sana kuonyesha kwamba huyu pia ni mwanamuziki wetu chini ya klabu WCB, ni mtu ambaye tunafanya naye kazi, ni mtu ambaye tunaaminiana, ili kuendelea kukamata nafasi kubwa sana kwenye moyo wa mashabiki na kutengeneza nafasi kubwa sana ya mashabiki katika mwanamuziki huyu. So inawezekana ikawa hii ndio plani yake Diamond ambayo amekuja naye, yani kuendelea kuwapa nafasi Wanamuziki wake chini ya klabu hii WCB wafanye vizuri zaidi, wakubalike, waende kimataifa zaidi. Ikiwa mpaka sasa mwanamuziki ambaye anafanya vizuri sana ukiachana na Diamond ni Rayvanny ambaye ameendelea kufanya vizuri sana kuanzia zile ngoma zake ambazo alikuwa akizitoa kwa kushirikiana na Diamond, ngoma kama Salome ambayo alishirikishwa na mwanamuziki Diamond Platnumz, ngoma kama aliyokuja kuitoa Tetema ambayo ilifanya vizuri sana ndani ya mwaka 2019. So ni ngoma ambazo zilimpa ujazo mkubwa sana kukamata mashabiki wengi zaidi ndani na nje ya Bongo Tanzania, kwa sababu tayari alikuwa amepata nafasi ya kushirikiana na mwanamuziki mkubwa zaidi kupitia hapa barani Afrika. Kwa hiyo inawezekana ikawa Diamond Platnumz asishirikiane na kila mwanamuziki wake chini ya klabu hiyo WCB, labda chemistry tu zinakuwa hazijaenda sawa. Yani kuna namna nyingine, muda mwingine watu wengi sana ukifikiria ni kwamba huenda Diamond kufanya ngoma na mwanamuziki kama Lavalava ama Rayvanny, huenda kuna vitu ambavyo havitoenda sawa kwa sababu ya chemistry ambayo wamekuwa nayo. Lakini ukizingatia Diamond kufanya ngoma na mwanamuziki kama Rayvanny, kuna chemistry fulani ambayo imekuwa ikipendeza zaidi. So kuja na ngoma ambayo inahusisha wasanii wengi wote chini ya klabu WCB, hii inakuwa ni swala zuri zaidi kwa sababu kila mmoja anakuwa na switch na style yake, kila mmoja anakuwa analeta ladha yake ambayo ukija kuzileta kwa pamoja inakuwa inatengeneza kitu kizuri zaidi kuliko ile ambayo unakuta Diamond Platnumz anashirikiana na mwanamuziki mmoja mmoja chini ya record label hiyo WCB. Lakini vile vile Diamond kufanya hivi inaendelea kuonyesha kwamba yeye amekuwa sio mbaguzi kabisa kwenye swala zima la kumpenda mwanamuziki wake yote kupitia record label hiyo WCB. Kuna hizi fununu ambazo zilishia kutokeaga ambako Rayvanny alikuwa anaonekana kama kuto kupendwa zaidi kama vile ambavyo Harmonize alikuwa anapendwa chini ya collab hiyo WCB, which hii tunaweza tukasema kabisa ni moja kitu ambacho kinaweza karibu upendo ama kuharibu kabisa ushirikiano kupitia collab hiyo WCB. So Diamond ameendelea kusimama kama CEO collab hiyo WCB, ameendelea kusimama kama mtu ambaye analinda zaidi swala zima la biashara yake hiyo ya kimuziki na kuendelea kuibrand zaidi ili kitu kiendelee kukaa safi sana. So ni kitu ambacho Diamond amekifikiria na huenda mwaka 2020 ile collab ambayo watu wengi sana tulikuwa tukitamani kuisikia tena ndani ya collab hiyo WCB ikaja kutimilizika. Na kuendelea pia akaonekana kuongeza vionjo zaidi kuhusiana na ngoma hii ambayo inakuja hivi sasa, ambayo inaonekana kama wasanii wote chini ya collab hii WCB wamekuwa wakiifanya kwa pamoja, kutokana na ile picha ambayo Diamond alipost akiwa swimming pool, na picha hii ambayo amekuja kuonekana kwenye hii video. Queen Darleen alicomment kusema kwamba umekuwa ni mtu ambao umeshindwa kuvumilia kabisa. So it's like ni watu ambao walishoot wote kwa pamoja, lakini Diamond Platnumz akahitaji zaidi kuposti ile picha. So mambo kama ameendelea kujionyesha wazi kabisa kwamba huenda ikawa ndio ule muda sasa wa kuleta ngoma ya pili baada ya ngoma Jeje ambayo ilifanya vizuri zaidi ndani ya mziki wa Bongo Flava ndani na nje ya Bongo Tanzania. So nini maoni yako zaidi kuhusiana na ujio huu mpya kolabo kupitia klabu ya WCB ikishirikisha wasanii wote ndani ya klabu hiyo ya WCB, ikiwa takriban miaka kama 4 sasa imepita? Unahisi watafanya vizuri zaidi, wataleta challenge kama vile ambavyo ilifanya ndani ya mwaka 2017, ama nini ambacho kitatokea? Unaweza ukacomment kupitia YouTube channel yako hii ya Planta Media, bila kusahau kusubscribe na gonga kengele ili uendelee kula nasi stories zote ndani ya YouTube channel yako hii ya Planta Media. Kama una